Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi ubonyeze button nyekundu iliyoko chini ya video kwako imeandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. E bwana, wishing all the best kwa kile ambacho kinazidi pia kufanyika. Mi nikasema ya kwamba heshima nyingi vile vile pia amani nyingi sana zikurejee wewe ambaye unanisikiliza pia right now. Lakini pia all in all tukasema ya kwamba shukrani nyingi na za dhati zimrudie Mwenyezi Mungu wa mbinguni ambaye anaweza kutupa pumzi hii tunaivuta kila siku bila hata ya kulipia senti 5. Iko hivi bwana, huyu jamaa anaitwaga Pierre Liquid au mzee fulani wa Lamba Lolo na nyingine nyingi sana design, kama amekuja kula trend kubwa sana hivi. Ilikuwa ni katika picha picha zake fulani fulani hivi, kama akaweza kufanya kituko fulani, jamaa akaweza kumrekodi na kumtupia duniani, na maanisha konako social network, na mwisho wa siku akaichukua fursa na kuweza kuifanyia kazi mpaka right now amekuja kuwa ni celebrity mmoja mkubwa sana ambaye hana nyimbo, hana movie, ni kile tu ambacho anachokitumia, na maanisha gambe ndo kimeweza kumpa platform, na vile vile pia anazidi kuitumia. Lakini design kama tunamwona kwamba Pierre Liquid kama kabadilika sana hivi kimaongezi, kwa sababu kipindi kile alipokuwa anaanza kutoka alikuwa bado hajajisanukia kwamba yeye ni superstar. Mambo mengi sana hivi anaweza kupita, na vile vile watu wakazidi kumpa interviews hapa na pale, ndipo jamaa kama akaweza kujua kwamba tayari nimeshakuwa celebrity, akaona ya kwamba inabidi niweze kuchukua say platform niweze kuitumia iweze kuniingizia pesa. Katika interview nyingi sana ambazo anazifanya Pierre Liquid au mzee wa Konki, ni kama anamtaja sana Mungu katika mambo yake mengi na kusema ya kwamba Mungu akitaka kukupa wala hakuandikii barua. Na vile vile pia anaweza kutanabaisha na kusema ya kwamba imefikia zamu yake sasa yeye kuweza kutrend, na vile vile anamtanguliza Mungu mbele kusema ya kwamba yeye ameokoka, na vile vile mchungaji wake ambaye anayemfanyiaga maombi ni Pastor Gwajima pamoja na Bishop Mwingira, ndio hao ambao anasali katika kanisa lao na watabakia juu milele, watabakia kileleni. Vile vile pia tunaona ya kwamba huyu Pierre Liquid unaweza kumuita Konki design kama aliweza kutimba hivi mjengoni Dodoma, na vile vile pia kama ashapata safari kadhaa mbili tatu hivi za kuweza kukwea pipa kula mwewe, na maanisha kupanda ndege kwa ajili ya kuweza kufanya mambo moja mbili tatu kama celebrity, na vile vile anajitengenezea pesa. Anamwambia kwamba ukifanikiwa sio kila mtu mmoja ambaye unayemjua atakuwa akikusifia, bali lazima watagawanyika. Wako ambao watakaopenda kile ambacho unachokifanya, lakini pia zaidi ya yote wako ambao hawatapendezwa na kile ambacho unachokifanya. Hao ndo wale ambao watakaokuwa wanakuponda kwa namna moja ama nyingine. Lakini wale wengine ambao wanakuwa neutral pale katikati, hawaonyeshi kama wanakukubali au wanakuchukia, wale wanakuwa kama vile neutral tu kuweza kuangalia yale mambo mengi ambayo unayafanya. So Pierre Liquid anasema ya kwamba ameokoka na anasali kwenye kanisa la Bishop Gwajima pamoja na Bishop Mwingira na watabakia kuwa juu milele. Kama sina sana utaalamu hivi katika upande huu, labda ningeuliza wale ambao wamekomaa kiimani more than mimi ya kwamba inawezekana vipi kwa mtu ambaye ameokoka na at the same time aweze kutumia kiki za pombe kama kuweza kumpeleka juu hivi na mwisho wa siku kuweza kupata platform ambayo amekuwa akiitumia pia right now, huyu jamaa ambaye anaitwa Pierre Liquid aka Konki, au sio? Mi kama nisiona mengi sana hivi, ndo kitu ambacho just drop your comments hapo chini, alafu uweze pia kushare mawazo yako pamoja na mimi tuweze kujua ya kwamba imekaa vipi katika namna moja ama nyingine. Naitwaga African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious. Ni follow ni Instagram, unaandika Kelvin Reuben, Kelvin yenye C mwanzoni, hashtag Ruben, alafu mwisho wa siku tutapiga story nyingi sana ambazo zimebeba madini mengi sana ya hapa town. Vile vile unaweza ukanifollow pale mjini Facebook ukaandika Kelvin Reuben, mwisho wa siku tukawa marafiki katika namna moja ama nyingine. One more can I say?
Just drop your comment hapo chini. Kama nisiona mengi sana hivi, nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out. Bye.